Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili tulivu, Jumapili ambayo tunauanza mwaka wa 2022, lakini kwa upande wa Afya Kwanza sisi bado hatujauanza mwaka. Kwa hiyo tuendelee kubakia hapo hapo, ukiendelea kutamalaki kuangalia kipindi bora kabisa cha matibabu ambacho kinakuletea elimu mbalimbali inayohusiana na masuala ya afya ya mwanadamu. Kwa hiyo tumekujali na tumekuthamini, na ndio maana tumekuletea elimu hii ambayo kuwa leo hii nitakuendeshea kipindi hiki. La kwangu jina naitwa Ali Gulam, lakini usisahau kwamba tuko sanjari kabisa na wewe hapo ulipo. Kumbuka kwamba tukiwa tunamalizia mwaka hivi na tunakwenda kuagana, tutakuwa tunarudia ya vile vipindi ambavyo uliviona kipindi hicho na vile ambavyo vilikuwa vilichaguliwa kwa ajili ya kusema ulikosa nafasi pengine ya kupata mawasiliano, kuuliza swali na kutaka pengine ushauri kuhusiana na tatizo ambalo ulilishuhudia likizungumzwa, lakini ulikosa fursa hiyo. Basi kwa siku ya leo na kipindi kilichopita tumekusogezea karibu madaktari ili na wewe kuipata fursa hiyo. Hapa leo ikiwa tupo na Dr. Naufal Kasim, mliyekuwa mkimtafuta kwa siku nyingi na mkitaka kujua kwamba sikio liliguswa kwa namna yake, mkisema kwamba mnataka kufahamu namna ya usafishaji, lakini hamkupata kujua namna gani njia bora zile ambazo kwa uliokuwa unaitumia wewe huko.
Asante.
Sisi tulikupa tu zile njia bora ambazo zinajulikana kitaalamu na ile ambayo kwa unaijua wewe. Leo ni fursa yako, jaza salio katika simu yako, na muda mfupi ujao, mara baada ya kupata mawili matatu hapa, tutakuja kuifungua simu. Leo si muda wa kuzungumza sana, ni muda wa kupokea simu zenu kama kipindi kilichopita. Tuna imani kwamba mlifarijika na hii leo basi itakwenda kufarijika zaidi. Dokta, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana, asante sana.
Tunakwenda kufunga mwaka tena. Sisi Afya Kwanza bado hatujamaliza mwaka, tunakwenda kufunga mwaka sasa.
Naam, naam, naam. Sasa ndo tunaenda kuufunga.
Sasa sisi ndio tunakwenda kufunga mwaka kwa sababu yako mengi ambayo kwa yalipita. Tuna mada kadhaa ambazo tulizishuhudia kwenye msimu uliopita huo mwaka 2021, watu zikiwagusa, zingine zikiwahuzunisha, nyingine zikiwashangaza kwamba hawakuamini kwamba kile ambacho kuwa kilikuwa kinazungumzwa, kwa sababu wao walishazoea pengine na utamaduni waliokuwa wanaendelea nao.
Sasa sisi tuwashukuru, mimi nahisi tuwashukuru sana kwanza watazamaji wetu, na hichi kipindi hichi sisi tunajitahidi sana kiwe kipindi cha kijamii.
Ndio.
Kwa hivyo ndio maana yale malalamiko yao au maoni yao ya kuwa wanahisi wapige na simu tutayafikiria sana tutakaporudi mwaka 2022. Tuangalie njia ipi itakuwa nzuri zaidi. Kwanza kumpa nafasi daktari kulielezea lile somo mpaka likafahamika, lakini wakati huo huo kumpa na mwananchi kupiga simu ili kama kuna swali au kuna sehemu ambayo hakuifahamu aweze kuifahamu.
Hakika.
Kwa hivyo ndio maana tunahitaji ile break ambayo tutaitangaza ya mapumziko ili tukajiangalie vipi kipindi hichi tutakifanya kiwe na faida zaidi kuliko hivi kilivyokuwa. Kwa hivyo tunawashukuru kwa sababu tunasikiliza maoni yao na wamekuwa wao ndio sehemu yetu sisi, kwa sababu bila ya wao ina maana hichi kipindi kingekuwa pengine hakina faida vile tulivyokusudia.
Hakika. Yeah.
Na tumeona kuwa kinafuatiliwa na kinatizama kwa sababu ya yale maoni yaliokuwa akija mengi, kuwa jamani, mtuachie na sisi tupige simu, mturuhusu na sisi tuweze kuzungumza na madaktari wakati wako hapo studio. Kwa hivyo tunawashukuru sana wao hasa kwa kuleta michango yao.
Hakika. Asante dokta. Huo ni utangulizi mfupi wa Dr. Naufal Kasim ambaye ni daktari bingwa wa masuala yanayohusiana na koo, pua, goita na masuala mengine yanayohusiana na mfumo huu wa koo huu. Kwa hiyo nafasi unayo mtazamaji wetu, bakia hapo hapo, jaza salio ikiwa bado ilikuwa hujajaza. Lakini kabla ya kuendelea mbele, Dokta, tupate tujikumbushe mada ambazo tulikwenda nazo kwa msimu wa 2021 mpaka kukamilika kwake. Na mada ambazo tulizungumza ni pamoja na ya kwanza kabisa ilikuwa ni Dr. Sana, tulizungumzia rheumatism, lakini pia tulikuja tukazungumza Maradhi ya sikio, ukija ukiyazungumza mwenyewe hapo Dr. Nofal, goita pamoja na chunusi, hypospadia nayo pia tulizungumza, lakini pia tulikuja tukazungumza hypospadia yenyewe hiyo. Dr. Hafidh alikuja akazungumza suala la ngozi na chunusi. Pia alikuja Dr. Jafar tukazungumza naye kwenye shinikizo la damu, pamoja na Dr. Mbaruk ambaye kwa tulimalizana naye kipindi kilichopita mara baada ya hitajio kubwa la watazamaji wetu, tulizungumza masuala ya tezi dume na mfumo wa masuala ya mikojo. Lakini pia Dr. Salama alikuja tukazungumza suala la kisukari pamoja na muuguzi waliambatana kwa ajili ya kuja kulizungumza hilo. Kwa hiyo Dr. Mwanabaraka alizungumzia hypospadia. Haya
Mie niongezee tu hapo kwa alhamdulillah, kwanza niwashukuru hawa madaktari, hilo la kwanza.
Ndio
Lakini kwangu mie la umuhimu hasa kwa jambo alilofanya kwa hawa wote madaktari ni madaktari vijana wote, ukianzia Dr.
wote
Sanaa ukiishia mpaka kina Mbaruk, Dr. Mbaruk, wote ni madaktari vijana. Maana yake nini? Maana yake kwanza inaonyesha kuwa elimu ya afya kwetu sisi Zanzibar sasa hivi inakuwa, hatutaki tena wazee. Yani si lazima, yes, si lazima uwe umri mkubwa ndio uweze kuwa specialist.
Vijana wanatosheleza. Ndio.
Na pengine ma specialist wapo wengi, lakini wangapi wanayo nguvu ya kuweza kuja kwenye kio?
Okay.
Wangapi wanao nguvu ya kusema mimi nimejifunza na nina wajibu wangu mimi kama daktari au kama ni specialist kuhakikisha hizi habari zangu za matibabu ambayo mimi naweza kuyatibu yanawafikia wengine. Kwa hivyo wao tunataka, mimi personal nataka niwashukuru sana kwa sababu umri wao bado mdogo, lakini wanajenga personality kubwa. Si kwa wagonjwa tu, lakini hata kwetu sisi, kwa sababu unajua haya mabadiliko ya kimaisha hata ya ukuaji wa kiposti kwenye sehemu zao za kazi inategemea mtu unajiamini kiasi gani.
Ndio. Hakika.
Inawezekana ukawa mpaka na PhD, lakini kama unaiogopa media, kama unaiogopa kuzungumza na jamii, basi bado hujafikia ile level ambayo jamii inatakiwa ifaidike kutokana na elimu yako.
Kupitia kwako.
Kwa hivyo nawashukuru sana ndugu zangu hao wote, naweza kusema ni ndugu zangu age ndogo kabisa.
Hakika.
Wengine nimewapokea mwenyewe Mnazi Mmoja pale wakati wanakuja ndo kwanza ni madaktari wanafunzi.
Ndio.
Sasa ni jambo la kujivunia yani kuwa sasa karudi na anaweza kukaa hapa kiooni, na unaona kwa mfano Dr. Mbaruk alivyovutia watu, kumpa nafasi ya kupigiwa simu.
Ya.
Lakini naamini wote hawa ingetokezea nafasi tukawapa wakapigiwa simu, hamna ambaye angekataa na angetoa majawabu sawa sawa na Dr. Mbaruk. Tunakushukuruni sana jamani.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakizungumza kwamba Afya Kwanza ilikusogezea madaktari bingwa kwa msimu wa 2021 huo, na lengo lake ni kupata ile elimu ya lile tatizo ambalo tulikuwa tumelichagua kwa ajili ya kulizungumza na kuipata kikamilifu. Maana yake hakutaka kukunyima, kikamilifu. Wakati ukiandaa hapo mtazamaji wetu kwa ajili ya kwenda kwenye simu ama ya kuweka sawa kwenye simu yako, lakini kumbuka kwamba FK Barber Shop wanatung'arisha vizuri wakiwa wanatushika mkono, tumekwenda nao, lakini pia tulikwenda nao New Home Furniture tulikwenda nao vizuri, Predo nao pia tulikwenda nao mpaka kukamilisha mwaka wa 2021 ambao kwa leo hii sisi kwa upande wa Afya Kwanza ndio tunakwenda kukamilisha. Lakini kabla ya yote daktari, turudi kwanza tuende tukaangalie zile mada ambazo tulizizungumza pamoja na madaktari baadhi ya wale ambao tulifanya nao vipindi hapa, halafu uone mtazamaji namna walivyokuwa ni majasiri na walivyokuwa wako tayari kwa ajili ya kutuelimisha na kutupa uelewa namna gani ya kuweza kuzichunga afya zetu.
Dalili zipo vipi, Dr. Sanaa?
Mara nyingi wagonjwa huja na malalamiko ya mwanzo ni viungo, Kuwa na maumivu na hususan zaidi viungo vya mikononi na miguuni. Na mgonjwa atakwambia nikiamka asubuhi viungo vimekacha, siwezi kukunjua, nikiamka kusali asubuhi kutia udhu anapata tabu, inamchukua muda mpaka aweze kuinuka kitandani.
Sawa sawa.
Wengine watalalamika pengine mtu anajisikia homa, homa inaenda inarudi, akifanya vipimo haonekani kama na malaria, haonekani kwamba na maradhi mengine.
Sawa sawa.
Wengine wanakuambia wanahisi mwili umechoka, lakini dalili kubwa kabisa mara nyingi ni maumivu kwenye viungo, hasa vya miguuni na mikononi.
Maumivu kwenye viungo.
Zaidi ni asubuhi, na asubuhi anashindwa hata kukunja mikono au kuinuka, alafu inachukua kama zaidi ya nusu saa, karibia saa moja, hata hapo aweze sasa kufanya shughuli zake za kawaida.
Ndio.
Na maumivu haya pia huongezeka siku za baridi. Kwa hiyo kwa mfano kukiwa na mvua mvua, malalamiko kwa mfano maumivu yanaongezeka, au saa nyingine mgonjwa anaweza kuona hata kwamba baadhi ya viungo vimevimba. Kwa hiyo hizo ni dalili kuu ambazo zinajitokeza.
Kwa hiyo uvimbe huu mara nyingi unaonekana katika sehemu ya juu ya lile ziwa, na vile vile nje kuendea karibu na kwapa ni eneo ambalo watu wengi ukikuta uvimbe maeneo hayo basi inakuwa ni saratani.
Oh.
Halafu dalili nyingine zinaweza zikaja kama kutokwa na damu katika ile chuchu. Mtu anaweza akajibinya akakuta kuna damu inatoka katika njia moja kati ya njia zilizokuwepo pale za chuchu ambazo kawaida yake inatakiwa yatoke maziwa.
Maziwa, right. Kwa hiyo sasa badala ya kutoka maziwa inatoka damu.
Inatoka damu. Ingawa nayo vile vile watu ambao wana tatizo hili wanahitaji kwenda hospitali kwa sababu yako matatizo ambayo unatoka damu lakini pia si saratani. Kwa hiyo la msingi ni kwamba akiona ana uvimbe hauna dalili yoyote au kwenda kufika hospitalini.
Vyema kwenda kuangalia. Okay.
Halafu akikuta kama hivyo kuna damu inatoka, basi ni vyema kufika hospitalini.
Dr. Mwanabaraka, ni nini hasa hii hypospadia?
Kwa kuanzia, hypospadia ni miongoni mwa matatizo ya kimaumbile ambao watoto huwa wanazaliwa nayo. Kuna aina nyingi ya matatizo ya kimaumbile watoto huwa wanazaliwa nayo ambao kwa kitaalamu tunaita congenital anomalies. Mojawapo ya hizo congenital anomalies au matatizo ya kimaumbile ambapo watoto huwa wanazaliwa nayo ni hii hypospadia, ambayo ni mtoto wa kiume huwa anazaliwa hali ya kuwa dhakari yake au wamama wengi huwapendelea kusema ni chululu ya mtoto wa kiume, inatokea mkojo kwa sehemu ya chini badala ya sehemu ya mbele ya ncha ya ile dhakari yake.
Kwanza mwanangu nilimgundua mwana tatizo hilo baada ya kutoka hospitali. Nilijifungua hospitali ya Mnazi Mmoja. Baada ya kujifungua siku ya pili yake tukaruhusiwa kutoka. Tulipofika nyumbani, muda wa kumshughulikia mtoto kwa kumkosha. Bibi mtu ndo alokuwa mkoshaji mtoto. Alipokuwa anamkosha mtoto bibi yake kwenye kumshughulikia, kumcheki mtoto, akamwona hana sehemu ya kukojolea. Akaniita kama mama, akanambia, hujaambiwa chochote hospitali kuhusu mtoto? Sijaambiwa, mbona mtoto hana sehemu ya kukojolea? Kumuona kweli hana sehemu ya kukojolea, akabidi tujitayarishe kwa ajili ya kurudi tena hospitali siku ya pili. Yaani siku nilotolewa siku hiyo hiyo tukarudi tena hospitali Mnazi Mmoja. Tukarudi sehemu hospitali ya Mnazi Mmoja, tuliporudi tukapelekwa Mnazi Mmoja juu kule ghorofa ya kwanza. Tulipofika kule akaangaliwa kweli mtoto hana sehemu ile, tukapata kitanda tukalazwa. Siku ya pili alipopita madokta akaangaliwa kweli mtoto sehemu ya kukojolea hana, itabidi ni siku ya tatu kwa kuzaliwa. Ilipofika siku ya tatu ile ndo mtoto hana sehemu ya kukojolea, lakini alivyochekiwa kwenye kibofu cha mkojo, mkojo hana. Akawa wanaulizana kwa nini mkojo hana na sehemu ya kukojolea hana, mkojo unaenda wapi? Au tatizo liko kwa mama umnyonyeshi? Mimi nikamwambia anamnyonyesha. Itabidi tusubirie labda sio siku ya kufanywa dawa, labda siku ile. Tukakaa siku ya pili ile mtoto akalia sana, akazibuka chini. Yaani sehemu ya kukojolea iko hapa, lakini akatumbuka sehemu nyingine fupi, akawa anakojolea na chini.
Kabisa dokta, tungependa kujua chunusi, tunapozungumzia chunusi tunakuwa tunazungumzia kitu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Chunusi ni tunasema ni mabadiliko ya mwili ambayo Watu wanapata wakiwa wanaingia, mara nyingi wakiwa wanaingia kwenye bale. Kwa hiyo yale mabadiliko ambayo yanatokea, tunajua kipindi kile vichocheo vya mwili au homoni zinakuwa zinaongezeka ili kumtayarisha huyu kijana kwenda kuwa mama au baba. Kwa sasa yale mabadiliko mengi yanatokea pale, wakati mwingine athari zake ndo zinaleta vitu kama chunusi.
Okay. Hizo ndo chunusi. Na tuangalie sasa kuna chunusi za aina ngapi?
Sawa. Kabla ya kufika huko, kwanza chunusi ni kitu ambacho kama tulivyosema kinatokea kutokana na ule nini wa zile homoni au vichocheo na mabadiliko, na mara nyingi sana chunusi zinaonekana kwa vijana.
Okay. Mabadiliko.
Kwa hiyo umri unakuwa kipindi kile cha wanasema pre-adolescence, miaka kuanzia miaka 9 mpaka 12, kile ni kipindi ambacho kinaanza, na kile sana unaona kwa wanaume. Lakini tukisema post adolescence, yani amesha balehe, mara nyingi pale wanapata wanawake, na zaidi ya watu asilimia 35 ya watu wote wa dunia wanapata hili chunusi. Kwa hiyo chunusi ni matatizo ambayo yako kwa wingi na sana yanaathiri vijana.
Tunazungumzia shinikizo la damu na kitaalamu ugonjwa unaitwaje? Kwa maana kwa lugha ya kigeni
Kwa lugha ya kigeni ugonjwa unaitwa hypertension.
hypertension.
Kiswahili unaitwa ni sindikizo la damu.
Damu. Aha. Shinikizo la damu ni nini?
Huu ni ugonjwa wa pressure, sababu kwanza hapa kila mtu pressure anayo. Ni changamoto ipo hapo. Sasa watu wanajua mimi sina pressure, kila mtu pressure anayo.
Pressure na.
Pressure ni damu inavyotembea mwilini mwako.
Aha.
Kwa ndio pressure. Sasa ili tukuite mgonjwa wa pressure, maana yake itakuwa damu yako inatembea kwa spidi kubwa. Jinsi inavyotoka kwenye moyo na jinsi inavyorudi kwenye moyo itakuwa inarudi kwa spidi kubwa kuliko ile ya kawaida. Ndio inaitwa sindikizo la damu.
Ikawa la damu. Aha.
Ili binadamu tuishi lazima tuwe tuna pressure, lakini tunatakiwa itembee kwa spidi ya kawaida kwenye moyo itoke, na inatakiwa irudi kwa spidi ya kawaida.
Alright.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo maana yake shinikizo la damu ni ile hali ya mtu yani damu kutembea kwa spidi zaidi.
Kwa sababu kuna pressure ya juu na pressure ya chini.
Na ya pressure chini inakuwaje?
Maana ile damu inapotoka kwenye moyo ni pressure ya juu, na damu pale inaporudi ndani ya moyo ni pressure ya chini. Kitaalamu naita ni systolic hypertension na diastolic hypertension.
Ndio.
Unaweza kuwa na zote mbili, lakini unaweza kuwa nayo moja katika hizi. Ili kawaida tunataka ili pressure ya kawaida tunataka iwe chini ya 120 pressure ya juu, na pressure ya chini tunataka iwe chini ya 80.
Ndio.
Ili tukuite mgonjwa wa pressure, nasema ni pressure yako sasa imezidi 140 kwa pressure ya juu, na ya chini imezidi 90.
Aha.
Na imani kwamba umefaidika na yale ambayo kuja nayo kwa mwaka 2021, kwa sababu umeona mengi, yale baadhi tu ya vipindi, lakini vingine ambavyo kuwa tuliwaleta madaktari ndio ambavyo kwa hukuviona hapo. Kwa hiyo Dr. Naufal mwenyewe yupo, Dr. Mbaruk ulimuona hapo na akikupa mengi, na imani kwamba kila mmoja aliridhika na yale majibu aliyoyapata, kwa sababu alipata majibu ya papo kwa papo bila kutarajia. Lakini hiyo ndio jukumu la Afya Kwanza, kukuletea yule mtu ambaye ni sahihi kwa wakati mwafaka kabisa. Lakini bila kuwasahau ZOP alitushika mkono kwa kipindi chote cha mwaka mzima 2021. Tulikwenda nao vizuri hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali nyingine kama Rahma pamoja na Global Hospital walitushika mkono nao tukaenda sambamba kukuletea wale wataalamu ambao walikata kiu yako kupata elimu juu ya afya. Turudi kwako Dr. Naufal sasa moja kwa moja mada yetu ya leo tunachokwenda kukizungumza, ingawaje simu zimeshaanza kuingia hapa kabla watu walipokuona tumeshasimama hapo, kesi zinaanza mapema. Lakini turudi tuizungumzie kidogo goita pamoja na koo na sikio kwa ufupi tu kabla hatujaanza kupokea simu, manake simu zinaweza zikawa ni nyingi, baadaye tukaja tukashindwa, pengine yule tuliyemwacha ambaye hatukumpata kipindi cha kwanza leo ambaye anatufuatilia kwa wakati huu tumfahamishe kwa uchache tu, kwa ufupi kidogo.
Swala zito, yani goita ni kama tulivyosema kipindi kilichopita ni topic refu, lakini tuliwahi kuzungumza kuwa katika sababu inayosababisha goita ni mabadiliko ya maisha, na hasa tumeacha kutumia vyakula vya pwani, dagaa, pweza, ngisi, chaza, na halafu tukashikilia kutumia chumvi za madonge.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hizi ni katika sababu kuu hasa zinazopelekea mtu kupata goita, kuacha kutumia vyakula vya pwani alafu akashikilia kuendelea kutumia chumvi za madonge.
Okay. Madonge.
Tukaulizana kwa nini wazee wetu walikuwa hawapati goita kwa wingi, kwa sababu wao walikuwa wanatumia chumvi ya madonge lakini wakila vyakula vya pwani.
Ndio.
Kwa hivyo ikawa kuna balance. Sisi tumeingia utamaduni mpya sasa hivi, hatutumii vitu vya pwani hasa hivi vile ambavyo vinazuia goita, kina madagaa au chaza, lakini tumeendelea kutumia chumvi ya madonge. Tukaishukuru serikali kuwa imepigia kelele kuwa ikaanzisha chumvi hizi za unga ambazo ni iodinated, ambazo sote tunatakiwa tutumie, na bado iliendelea hata kwa wao wanaotengeneza chumvi za madonge kuwashadihisha kuwa watie hii madini joto ndani ya ile chumvi.
Ndio.
Aidha tukasema ziko goita aina tatu. Mtu unaweza ukavimba tu shingo yako, lakini tukikupima vipimo vyako tukakuona uko sawa,
Kuna goita.
unayo uvimbe wa goita ambao, kwa sababu goita linazalisha hormones ambazo kwa haraka haraka tunaziita T3 na T4.
Ndio.
Kwa hivyo mimi na wewe hapa tulivyo sote tunayo thyroid ambayo inazalisha T3 na T4. Kwa hivyo hatujavimba na kila kitu chetu shawa kiko sawa.
Ndio.
Sasa wapo grupu ya kwanza mtu kavimba, lakini akipimwa T3 na T4 inatoka iko normal. Lakini kuna grupu ya pili anapimwa T3 na T4 na kavimba, akiangaliwa anaonekana zimepungua, hazalishi vya kutosha. Kwa hivyo huyu atapata matatizo.
Asante daktari.
Na grupu ya tatu yeye anazalisha nyingi. Hii ndio mbaya zaidi. Hawa tunasema sisi wana sumu ya goita ambayo ni mbaya zaidi.
Daktari, simu kama nilivyokuambia, tukifanya masiara itakuwa hatuwezi tukakizungumza kile ambacho kwa tulikikusudia. Kwenye line, habari yako? Jina nani, unapiga simu kutokea wapi? Mawasiliano sio mazuri, tafadhali rudia jina lako. Hello? Huyu mawasiliano kwa upande wake hayakuwa mazuri. Dokta, umeenda kugusia kwenye swala la goita, bado hujaligusa sikio ambalo nalo leo utakwenda kuliangalia kwa sababu upo mwenyewe, inabidi tulimalizie na hili kabisa, sikio hili. Lakini kabla hatujaanza sikio, tuipokee simu hii. Kwenye line, habari yako? Hello? Jina nani, unapiga simu kutoka wapi? Hello?
Haya, bado mawasiliano kwa upande huo ni mabaya, hayajakaa sawa, lakini wakati tukiwa tunaendelea kuzipokea simu kwenye laini, habari yako?
Nzuri viali.
Salama. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Juma Nasoro Juma, niko Mwera.
Haya, Juma Nasoro, karibu sana. Swali.
Mimi mke wangu alifanyiwa operation Goita. Mara hii tatizo nini na chakula gani kinafanyia hivi?
Hatukuelewa pale mwanzo, rejea tena kidogo ile swali.
Na kuambia vipi?
Ndio,
Mke wangu alifanyiwa operation ya goita,
ndio.
lakini toka alifanyia operation, lakini anakuwa na maumivu mara huu.
Ana?
Namuona koo nafikiri.
Okay.
Je, atumie chakula
Alafu atumie chakula gani?
Ah.
chumvi ya
Asante.
Asante sana. Nafikiri tumekupata kiasi fulani. Mkeo alifanyiwa operation wa goita, sasa hivi anaumwa na koo. Na je, atumie chakula gani? Kwanza kwenye chakula sote, sio yeye tu. Sisi tuliokuwa hatujapata goita, Mungu atunusuru, lakini inabidi tuepushe vyakula ambavyo vinasababisha goita. Na tumesema namba moja ni vya chumvi ya mawe, tusitumie sana.
Ndio.
Na hata hii chumvi ya serikali ambayo tunaitumia ambayo inaitwa imetiwa madini joto, tuitie mwisho kwenye chakula, tusiitie mwanzo.
Okay.
Sasa kimaumbile mtu alikuwa ameshawahi kupata goita, na tulizungumza hapa kwenye kipindi kwa goita, Mungu kazijalia ziko mbili, yani zimeungana lakini ni kama mbili. Kwa hivyo wengi wa wagonjwa huvimba moja katika zile mbili.
Ndio.
Kwa hivyo tukiitoa, yeye akirudi kwenda kula tena vyakula vile vile, nafasi ya ile upande wa pili kuota inakuwa bado ipo. Kwa hivyo wapo watu wamefanyiwa operation zaidi ya mara moja.
Okay.
Lakini kwa huyu kwa mkewe nahisi ana maradhi mengine ya acid sasa hivi ambayo yanakuja yanaunguza kwenye koo.
Ndio.
Yakiunguza kwenye koo ndio maana anapata maumivu. Lakini kwa sababu alishawahi kufanyiwa operation ya goita, ndio maana anafikiria pengine ile goita ina uhusiano na kule ndani.
Okay.
Sasa kwanza sote pia tunatakiwa tupunguze sana kula vyakula vyenye acid. Kwa hivyo mapilipili, malimau, maembe kali, maukwaju inabidi tukate sana. Alafu pia tukate tangawizi, pilipili manga na karafuu. Hizi zinaongeza acid ya kwenye tumbo. Kwa hivyo ukiongeza acid kwenye tumbo ndio maana inakuja kwenye koo inaunguza. Kwa hivyo ukiungua unahisi maumivu.
Ndio.
Ukipata maumivu, kama uliwahi kufanyia operation ya goita, unafikiria kuwa ni ile goita ndio ilileta tatizo hili, kumbe ni vitu viwili tofauti.
Asante dokta. Kupitia 0628 661368 ndio namba ambayo utatupigia hapo, na sisi tutapokea simu yako ili kufahamu changamoto ambayo kwa unakutana nayo. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike katika maisha yetu tunayoishi ya vyakula, lakini pia na hata vinywaji ambavyo kuwa tunavinywa ili kulinda afya zetu. Mtazamaji, ikiwa bado nafasi unayo ya kupiga simu kumuuliza daktari hapa, nafasi bado ipo ya kumuuliza daktari kupitia 0628 661368 ndio namba utakayoitumia kwa kupiga simu. Kwenye line, habari yako?
Safi, vijali.
Salama kabisa. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi? Nani kutokea wapi? Yaani wakati anazungumza. Halo.
Kutoka Mfenesini, unifahamu?
Nani?
Mfenesini, anatoka Mfenesini.
Karibu. Simu yako weka kwenye sehemu ya mdomo wako, weka kwenye sehemu ya kuongelea simu. Haya, karibu.
Nakusikia. Haya, inaonekana bado wanavutana na mawimbi ya mawasiliano. Kwenye line, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kabisa. Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi jina naitwa Suleiman Salim, napiga simu kutoka Mwanakwerekwe, Zanzibar.
Karibu sana Suleiman.
Mimi kwanza namsalimia sana Dr. Nofali hapo pamoja na mtangazaji.
Asante, tumepokea salamu.
Asante.
Mimi Dr. Nofali, tatizo langu
Naam.
wakati wa kula chakula huwa nahisi kama kina bloki bloki wakati mmoja mpaka nikalete mara mbili tatu hivi ndio kinakwenda kile chakula, na baadaye kama nishamaliza kula hivi basi huwa ninacheua kama mbuzi hivi, kisha na kitafuna tena ile chembe kile chakula. Sasa sijui tatizo langu ni katika hilo goita au kuna tatizo lingine?
Asante sana. Wewe ndio katika wale ambao tumewataja kuwa inawezekana unapata acid nyingi inatoka tumboni inakuja kwenye koo.
Asante.
Kwa hivyo ikifika kwenye koo inaunguza. Ikiunguza ile njia yako ya chakula, badili ya kuwa na upana alioumba mwenyewe Allah, inapungua ule upana wake. Kwa hivyo ndio kweli mara nyingine chakula sasa unahisi hupati raha wakati wa kula, wa kumeza hasa, kwa sababu ule ukubwa wa ile njia yako ya chakula imepungua. Lakini kwa sababu dunia sasa hivi tunao vifaa, ushauri wetu mkubwa kwanza uje hospitali, tunafanya endoscope, tunaingiza kamera ili kuhakikisha kuwa kweli tatizo ni acid, hakuna tatizo jingine.
Ndio.
Tusije tukakimbilia kwenye mambo ya acid tu, lakini kumbe kwanza vifaa vipo ambao tunaweza sisi tukachunguza tukapata uhakika, lakini pia Mungu anusuru ikawa kuna jambo jingine, sisi tukawa tunafikiria jambo jingine.
Wakati ndio.
Lakini kwa sasa hivi wewe katika kujilinda na kuilinda pia familia yako ni kuacha hivi vitu tulivyovitaja, vitu vya acid, vitu vikali vyote tujaribu kuvikata kabisa, na spices kali na vitu vya viwandani.
Kwenye line, habari yako?
Hello.
Habari yako?
Salama.
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi? Hello. Haya, bado mawasiliano kwa upande mwingine ni mazito, inawezekana kutokana na hali ya hewa ilivyo. Kwa hiyo bado mawasiliano yanaleta shida kidogo. Na dokta, tulitaka kuligusia sikio lakini kwa bahati ikawa simu zimeingia na kabla hatujalifika sikio simu bado ziko nyingi. Kwenye line, habari yako? Halo?
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Wanasoro, natokea Mwera hapa Mtofani.
Naam, karibu Bwana Nasoro.
Asante, ningependa kumuuliza swali dokta kidogo.
Ndio.
Mawasiliano mabaya, sijui kama mnanisikia vizuri.
Nakusikia.
Nakusikia mimi.
Swali langu kuhusiana haya madini joto, sijui kuna vyanzo vingine unaweza kupata zaidi ya chumvi
Asante.
na utayarishaji wake, sijui kwa vyakula, sijui inakuwaje, tuvipike au tule vibichi ili kuepuka hayo madini joto kupotea.
Asante. Ni hilo tu.
Asante.
Haya, asante.
Asante sana, swala zuri Sheikh Nasor. Kauliza vipi madini joto?
Yanapatikana kwenye kitu chengine, chanzo chengine.
Kwa madini joto chanzo chake kikuu ni vitu vya bahari. Kama kipindi kilichopita tulikuwa tunasema wenzetu wazungu wakija hapa wanastaajabu kuwa vipi sisi Wazanzibari tunaumwa na goita wakati tumezungukwa na bahari.
Ndio.
Sasa chanzo chake hasa ni hivi vyakula vya baharini ambavyo unaweza kukila kitu kizima kizima, yaani kwa mfano samaki unaweza kula na mfupa wake, na ndio maana tukasema kuwa dagaa ndio chanzo kizuri cha madini joto, tonge kwa tonge ndio chanzo kizuri cha madini joto. Ukiangalia ngisi, pweza, chaza ndio chanzo kizuri cha madini joto, kwa sababu yule unamla almost wote.
Wote mzima.
Lakini tumebadilika, tumeanza kutumia manofu.
Ndio tunapenda zaidi eh.
ndio tunayapenda. Sasa yale manofu hayana madini joto, kwa sababu ukinunua jodari, ukinunua nguru, ukinunua hata nani hawa kole kole wakubwa, ina maana miba unaiweka pembeni, wakati ile miba ndiyo yenye madini joto.
Huli na mwiba wake. Pembeni. Sasa
Halafu serikali pia ikaanzisha chumvi yenye madini joto iodine. Kwa bahati mbaya, upikaji wa vyakula vyetu vya Wazanzibari ni kuwa tunapotia chakula, tunapotia maji tunatia na chumvi.
ndio. Ndio tunatia na chumvi kabisa.
Sasa yale madini joto pia yanapotea. Kwa hivyo hata sie tunaokula hii chumvi ya madini joto, ikiwa tutaitia chumvi ile mwanzo wa chakula wakati tunachemsha maji, basi ujue tunakula chumvi sawa sawa na anayekula chumvi ya madonge. Kwa hivyo chumvi hasa hii yenye iodine, yenye madini joto, inatakiwa itiwe mwisho kwenye chakula. Na kwenye kipindi tulisema ile wazungu wameita table salt.
Ndio.
Table salt manake ikiwezekana utie mwisho kabisa kwenye chakula chako, ndio itakuwa na faida kubwa zaidi. Kwa hivyo tupunguze, kwa sababu tukasema
Kauliza na chengine anasema hizi vyakula vile vya baharini hizo ulivyovitaja tule hivi vibichi ili kuongeza madini joto.
kikawaida, unajua mambo ya ladha sasa inaingia hiyo. Sisi zamani au wazee wetu vilikuwa zinachemshwa, mfano chaza alikuwa anachemshwa tu, kwa hivyo tulikuwa tunakula kama njugu.
Ndio.
Kwa hivyo akichemshwa tu inatosha.
Okay.
Zamani watu walikuwa wanatumia sana supu ya tonge kwa tongwe. Supu ya dagaa ilikuwa inazungumza. Zamani tulikuwa hatuzungumzi supu ya kuku, hatuzungumzi supu ya kuku.
Ni supu ya dagaa.
Kwa sababu ilikuwa supu ya dagaa. Na sasa hivi ukienda pale wewe mwenyewe ulishiriki, angalia maboti mangapi yanakuja na madagaa jamani.
Hakika ni kweli linavuliwa la kutosha.
Kwa nini hatuyali madagaa? Sasa hizi chumvi za madonge pia zina disadvantage yake, kuwa hata wale wanaotia, ukienda kule marikiti ile chumvi wameiacha inapigwa na jua. Kwa hivyo ikipigwa na jua ile madini joto pia inayayuka. Kwa hivyo ndo katika sababu hizi.
Kwenye laini habari yako?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Nasra kutoka Sensi.
Haya, karibu sana kutokea Mfenesini.
Haya, asante. Tatizo langu
Ndio.
nimefanyiwa operation zamani kidogo, lakini ndio kama miaka 4 hivi, lakini ile sehemu bado inaniwasha. Tatizo leo ni nini?
Asante, ni hilo tu.
Kovu yako ikoje?
Ah?
Kovu ikoje? Iko nzuri au kovu imevimba kidogo?
Vipi? Haja vile iko vizuri.
Haijavimba, iko vizuri.
Haya, asante.
Asante.
Subiri majibu.
Haya, katika majibu ni kuwa hapo kwanza tu enjoy kudra ya Mungu.
Ndio.
Sisi hata tufanye vipi, tukishakutia kisu, manake maumbile aliyoyaumba mwenyewe Allah sio.
Ndio.
Tumejaribu sana zamani, walikuwa wanashona kama tunashona cherehani. Kwa hivyo kovu inaonekana, hasa mtu akifungua shingo yake unamwona wewe umewahi kufanywa operation. Umekuja wakati wetu sasa hivi tunashona nyuzi, utafikiri kama ulivyoumbwa tunavyo imagine.
Sasa hivi.
Lakini ndio hizo challenge zinakuja kwa sababu sisi hatuwezi kumfikia maumbile ya Allah. Kwa hivyo wapo wengine wanaopata muwasho mara nyingine ile kovu yenyewe inataka kuja kuwa kovu mbaya. Kuna kovu mbaya ambayo inavimba, inanyanyuka juu.
Ndio. Nanyanyuka juu yani.
Sasa zile zinakuwa na muwasho.
Okay.
Kwa hivyo ujanja aje tumpatie dawa angalau ya kupunguza ule muwasho na kuomba Mungu kuwa isije ikaja ikawa zile kovu mbaya ikavimba juu.
Ndio. Asante. Kwenye line habari yako? Hello.
Halo,
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
jina naitwa Ahmed Ali Mwalimu, napiga simu kutoka Amani.
Karibu sana Ahmed. Swala lako?
Swala langu kuwa
Naam.
Ndugu yangu anakojoa kitandani,
Naam,
kashatumia dawa mpaka basi, lakini bado anaumwa, anakojoa kila siku. Tunaomba ushauri.
Asante.
asante sana. Sasa kama nilivyosema pale mwanzo, alhamdulillah vijana wamerudi na wamerudi wengi ma specialist katika kada tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi ushauri wangu haraka haraka sasa hivi aende hospitali ya Kidongo Chekundu awaone ma specialist wapo kina Dr.
Ndio.
Khadija na wengine, awaone, watampa nafikiri matibabu sahihi, na wao wataangalia upande wao.
Ndio. Ya tatizo lako. Okay.
Ikiwa haya matatizo hayawahusu wao, watampeleka kwa daktari wa Mnazi Mmoja wanaohusiana na mambo ya mikojo. Kina Dr.
Ndio.
Mwanabaraka wapo, kina Dr. Baia wapo, ambao na wao wataangalia kwa upande wao.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hivi alhamdulillah ma specialist wapo na wapo vijana ma specialist kada zote.
Okay.
Kwa hivyo ni kuanza kule, wao watamwangalia, wakihisi anahitaji matibabu ya upasuaji hasa, watampeleka kwa kina Dr. Mwanabaraka na Dr. Baia kumsaidia inshallah.
Asante. Kwenye laini habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Jina nani? Salama. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Hamisa jina.
Hamisa ukitokea wapi?
Katika Mwera.
Karibu sana Hamisa kutokea Mwera. Swali lako tafadhali.
Tatizo langu nenda kufanya operation.
Ndio.
Niko vizuri lakini kwenye koo niko vizuri, lakini mwili wangu kila siku na umwa umwa, homa homa haziishi.
Okay.
Alafu pumzi.
Ndio.
Ulifanywa mwaka
Alafu pia napenda kuuliza, huu bwana unaweza kusaidia?
ndio. Ulifanywa mwaka gani operation?
2014.
2014, 2014 sasa hivi almost miaka 6. Okay.
Miaka.
Sasa njia nyepesi ya mwanzo ni kuwa kwanza tuje tukuangalie, kwa sababu katika hizi operation za goita mara nyingine inawezekana ikawa ina athari kidogo kwenye njia ya hewa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa sisi tunazo kamera za kuangalia kule ndani ili tukapata kujua kulikuwa na athari au hakuna athari.
Ndio. Okay.
Lakini tukishapata kujua hapo ndo tunaweza tukazungumza mbele nini cha kufanyika. Kwa hivyo kama nilivyosema mwanzo, siku hizi maendeleo yapo kila pahali, watu wanao njia ya kuangalia kwa kutumia kamera. Vitengo takriban vyote vya hospitali ya Mnazi Mmoja tunaweza kuangalia hiyo. Kwa hivyo mwache aje. Na uzuri wa hizi kamera, wakati tunachukua tuna rekodi, tunachukua pia video.
Mna zirekodi.
Kwa hivyo tunamuonyesha na mgonjwa anaona, yani tukimaliza tumerekodi na binafsi au kwenye kitengo chetu hasa cha masikio, pua na koo, huwa tunapenda mgonjwa kama yeye aje na mume au aje na jamaa yake, ili tukishachukua ile video tunakaa naye tunamuonyesha kwa hapa unaona kama kuna tatizo, au hapa unaona hakuna tatizo lakini wewe una wasiwasi, au hapa unaona tumeona hichi, wewe unafikiria tatizo ni hili lakini kilichoonekana ni hichi na matibabu yake yako hivi.
Anaona. Ndio. Wa karibu. Ndio.
Wengi wetu Wazanzibari sasa hivi tumehamia kwenye mavakula ya mafuta, machipsi ni mengi mno.
Ndio.
Kwa hivyo maradhi ya acid kutoka tumboni kuja kwenye koo yamekuwa mengi mno kupita kiasi. Watu wanakohoa, watu wanabanwa na pumzi, watu wanashindwa haoni raha wakati wa kula kwa sababu ya vyakula hivi vilivyoroa mafuta, na zaidi tunatumia na mapilipili na vitu vikali kwa wingi. Kwa hivyo hiyo lazima tuanze kupunguza sasa hivi. Wenzetu wa sukari hapo wanazungumza sukari na mazoezi, na sisi watu wa koo tunazungumza vitu vilivyoroa mafuta ambao kwa bahati nzuri na sukari pia wanavizuia, pamoja na vitu vya ukali.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mnakwenda sambamba.
Hivi inabidi tujaribu sana tuvikate.
Kwenye laini habari yako? Hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naongea na Ramla Juma kutoka kwa Mtipura.
Karibu sana kutokea kwa Mtipura Ramla.
Naitwa Ramla kutoka kwa Mtipura.
Naam, naam Ramla.
Swali langu kidogo anauliza, nataka nje ya mada kidogo, lakini nimefanyiwa operation kwenye ziwa.
Ndio.
Fanyiwa operation kwenye ziwa hasa tangu mwezi wa 9. Sasa hivi kuna kovu, lakini katika ile sehemu za kutia sindano zile kulifanya kaa kuvimba, kisha ziwa linaniwasha, linanichoma, piga kipindi cha baridi, na hata nikipata tuseme kipindi hapa naanza kusoma ninavaa kizia, basi nakuwa joto na nazidi kuwa naniuma na kunichoma kwa sana.
Asante.
Asante. Nje ya mada kidogo,
Tatizo kitu gani?
Haya, subiri maswali, subiri majibu.
lakini alhamdulillah Dr. Saidi yupo, na katika vipindi tulivyoonyeshwa hapa vya Afya Kwanza, yeye ndio expert wa mambo hayo. Na alhamdulillah hana uchoyo, ana timu yake kubwa ya vijana, kina Hafsa, kina Sauda na wengineo.
Na tumefanya naye. Ndio.
Kwa hivyo labda tukimaliza kipindi unaweza ukawasiliana kwa namba hii hii iliyotajwa hapa, alafu tutakupa namba ya daktari ambayo tutahisi ukaonane naye aliangalie tena, kwa sababu hatuwezi kujua yeye ndio expert wa mambo hayo, lakini angalau atapata akishakuona atapata kukushauri uzuri, aidha kukutoa wasiwasi au kukwambia kuwa inabidi tufanye kitu gani chingine.
Ndio. Kitu gani? Okay. Kwenye line, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam Biali.
Salama. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Mimi kwa Juma, mimi nitaka namba ya Dr. Nofal naomba. Kwa sababu nikija hospitali.
Ndio. Okay.
Nataka namba yangu akija hospitali.
Hello.
Kisha fahamu kuwa nanitafuta.
Sawa, tumeshafahamu.
Mimi nimekufahamu nanitafuta. Inshallah.
Tukimaliza kipindi utapiga tena kwa kupitia namba hii hii tutapata.
Tutakupa namba inshallah. Inshallah.
Ukiona tumefunga tuwe tutafute. Haya. Bado nafasi unayo mtazamaji ya kupiga simu na kuuliza swali. Kwenye line, habari yako?
Hello.
Halo?
Asalamu.
Wa alaikum salam. Nani kutokea wapi?
Nilikuwa naomba kuuliza nini kwa
Nani?
mimi sikio langu linakuwa kama lina kama karatasi karatasi hivi ndani. Sasa sijui kwa mfano tatizo ni nini, sijui.
Hatujakufahamu bado.
Inakuwa ni kama lina karatasi ndani,
Nini?
Nini? Pua au nini?
yaani kama lina nylon, yaani inanisi kama lina nylon moja linakuwa linatoa uchafu fulani, linakuwa linatoa uchafu wa manjano.
Pua ama sikio? Pua au sikio hiyo?
Pua, sikio au ziwa?
Sikio.
Ah, sikio Asante, bora umetupeleka
Ah, okay. Asante.
Sikio moja linakuwa linatoa uchafu wa manjano,
huko kidogo. Haya, sasa tatizo kubwa la
Haya, asante.
la pili ndio hivyo linakuwa kama lina karatasi ya ndani.
sikio ndio nimekufahamu. Sasa tatizo kubwa na chanzo kubwa la tatizo la sikio ni kusafisha sikio. Jamani, Allah mwenyewe katuumba sikio lake akalipaka dawa sikioni.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sisi Waswahili tukaita uchafu wa sikio.
Kile kinachokuwemo kwenye sikio.
Si kile ambacho kakiumba yeye mwenyewe Mungu kinazalishwa na mwenyewe Mungu ndani ya sikio.
Ndio.
Na yeye kwani akakiumba kwa sababu ndani ya lile sikio alikuwa anajua pia karuhusu fungus na bakteria kuishi ndani ya lile sikio.
Ndio.
Sasa ili wale wasilete madhara kwenye lile sikio, ndio akachukua dawa ambayo inazalishwa na sikio lenyewe, ikajipaka pembeni.
Mta ule.
Sisi madaktari sasa hivi tunaita nta sikio.
Ndio.
Wazee wetu kwa bahati mbaya sana wameita uchafu wa sikio. Kwa hivyo mtu akisikia ni uchafu anaona safisha. Ushafahamu eh? Hapo katikati wapo wengine wakaita tende. Sisi sasa hivi hatutaki kuita chakula kinachohusiana na sikio.
Ndio.
Kwa hivyo tumekuja na neno tunaita nta sikio. Sasa hii nta jamani, tusiitoe sikioni. Hiyo ndio matibabu makubwa kwanza ya kutokuumwa na sikio.
Okay.
Sasa kwa mfano yeye tamaa kubwa huyu hatujamuona, lakini tamaa kubwa ameitoa nta nyingi. Kwa hivyo akiitoa nta nyingi, fungus wanaota.
Ndio.
Wakiota wale mwisho wanakuja, aidha anaweza akatoa kitu cheusi kwa sababu ataendelea kusafisha. Wapo fungus aina rangi tofauti, wapo wengine weupe, wapo wengine weusi.
Ndio.
Na mara nyingine wale fungus wakishaota wanasababisha na bakteria wanaota juu yake. Kwa Kwa hivyo ndio kinatoka kitu aidha rangi kijani. Mara nyingine mtu atakuja hospitali anasema natoka usaha rangi kijani, kwa sababu huyo ni msafishaji wa hodari.
Mm. Mzuri yani.
Kwa hivyo maradhi ya masikio tunasema na tunakumbushana kuwa yanasababishwa na sisi wenyewe kwa kusafisha sikio.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo tuache kusafisha sikio. Sasa mtu yoyote anayepata tatizo la sikio yake yeye binafsi au ya mwanawe, first aid ya mwanzo ni kuzuia maji kutokuingia sikioni.
Asa. Mm. Ndio.
Kwa hivyo na vipi utazuia maji kutokuingia sikioni? Chukua pamba, fanya duara, paka Vaseline, eka sikioni wakati tusubiri kumwona daktari.
Okay.
Ukiwa na mtoto jamani, msisahau hivi vibrufen na nini viwepo nyumbani. Mtoto usiku kweli sikio tumeambiwa linauma hatari.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo wapo wazee au wapo watu wazima wanakuja kliniki wanakuambia jana sikulala. Ikiwa anaumwa mtoto kweli mama halali. Kwa sababu gani? Mtoto hampi nafasi.
Mm, ndio.
Na ukiumwa wewe mwenyewe pia mtu mzima hulali, asubuhi unaingia kliniki unalia.
Inakuwa ni shida.
Kwa hivyo pale usiku sisi kweli mara nyingine hutompata daktari. Tumia dawa za maumivu, lakini sio vitunguu saumu. Tumia hizi za hospitali, kwa sababu asubuhi tutakuona, tutakupa dawa stahiki, utapona inshallah. La muhimu, watoto wakatishwe kutumia vitu vya marangi, hivi vitu vya madukani, machama, mafalfal, maubuyu, machocolate tutumie kwa nadra sana, kwa sababu hivi vinasababisha mafua.
Mhm. Ndio. Okay. Mm.
Akipata mafua, Mungu kaumba pipe inayotoka sikioni inaenda kwenye pua, yale mafua yanaifuata ile pipe mpaka sikioni.
Ndio. Mhm.
Fika sikioni anafanya jipu sasa la sikio. Sasa kwenye udaktari na kwenye kipindi chetu cha Afya Kwanza tumesema kinga bora kuliko tiba.
Ndio. Kuliko tiba. Mm.
Na alhamdulillah vipindi vingi vinavyozungumzwa hapa ni kuwa wewe mwenyewe ukiweza kujisimamia hutaumwa. Kwa hivyo kwenye sikio tuache kusafisha masikio kwa watu wazima na tuache kula vitu vya marangi kwa watoto wetu.
Ndio.
Inshallah sikio litapona.
Kwenye line, habari yako? Halo.
Assalamu.
Wa alaikum salam. Jina nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Abdullahi hapa kutoka Mazizini, Zanzibar.
Karibu sana Abdullahi kutokea Mazizini. Swali lako tafadhali.
Asante. Mimi niko nataka kumuuliza dokta baina ya chumvi ya madonge na hii chumvi ya unga ni ipi ambayo yenye madhara zaidi?
Asante.
Asante sana.
Haya, huyu katurejesha nyuma kidogo ambako tulishatoka.
Naam, ndivyo. Haya, sasa kwa kiudaktari, chumvi ya madonge kwa bahati mbaya haina madini joto.
Lakini ndio.
Kwa hivyo kwenye afya ya binadamu chumvi ya madonge sio chumvi inayostahili kutumiwa mpaka iwe imetiwa madini joto.
Mhm.
Sasa hizi chumvi za unga ambazo zimetengenezwa au zinapitishwa na serikali, huwa hii madini joto imeingizwa ndani ya ile chumvi. Kwa hivyo hii ina faida, na katika faida yake moja kubwa ni kuzuia tusifanye magoita. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili tumesema chumvi yoyote ikiwachwa wazi kwenye jua, hata kama imetiwa hiyo madini joto, basi inayayuka, kwa sababu tunajua serikali inawalazimisha au imetoa miongozo ya kuwa hao wanatengeneza chumvi za madonge watie madini joto kwenye.
Ndio.
Lakini pia problem inatokezea wapi? Ukienda marikiti zipo wazi.
Zipo wazi.
Kwa hivyo ina maana ukienda kama wewe mnunuzi una hakika mtu kaitia madini joto ile chumvi yake, basi yeye wakati anawauzia wale wachuuzi au wale wanaouza marikiti awalazimishe kuwa ile chumvi isiwe imeachwa wazi.
Mm. Imeachwa wazi.
Na ndio maana serikali unaona vile vipakti tunapewa vidogo vidogo vya shilingi 300 sijui vile 500 au sio?
Iwe ina. Mm. Ndio. Mm.
Lakini viko ndani ya plastic.
Mm.
Kwa sababu gani?
Imefunikwa.
Ya kuizuia. Ikiwemo ndani ya plastic bado hatupendelei ikae juani, lakini hata ikipigwa na jua haiyayuki sana.
Ndio.
Problem inakuja tena nyumbani, ikiwa mama atapika vipi?
Atapiga atatia mwanzo pamoja na maji.
Ataitia mwanzo pamoja na maji. Kwa hivyo chumvi ya unga ya serikali ambayo imeandikwa iodinated au yenye madini joto, hii ndio chumvi stahiki kwa binadamu kutumia.
lakini ifuate na haya masharti mengine. Na kwa kwetu Zanzibar tusisahau vitu vya pwani kuvitumia.
Asante. Bado mtazamaji, nafasi unayo kwenye laini. Habari yako? Tafadhali punguza sauti ya TV yako. Aha. Nani kutokea wapi? Kwenye laini, habari yako?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi? Salama salama. Nani kutokea wapi? Nani? Haya, kutokea Gamba, karibu sana.
Gamba,
Sasa
Ndio.
nimepata sawa leo, lakini sasa mimi kuna wingu wangu
Hatujakufahamu.
tatizo kitu gani?
Hebu rejea tena, hatujakufahamu hapo.
Ungu wangu kuna siku ilitokeza emergency kama hivyo, lakini sasa kila nikikaa naona mguu wangu unaniwasha. Sasa sijajua kitu gani tatizo, kitu gani?
Mguu.
mguu wa kulia wa kushoto?
Mguu wa kushoto,
Mguu wa kushoto. Una umri gani?
yaani sasa tunapita kama wiki hivi.
Wewe una miaka mingapi? Umri wako? Miaka yako mingapi?
Tangu 36.
36. Haya haya, tumekufahamu, tumekufahamu.
Asante. Ah.
Mara nyingi mimi sio daktari wa mifupa, lakini walivyotusomesha wale kina Dr.
Ndio.
Shaibu na Dr. Hamid sasa hivi ni kwa mara nyingi tunapata matatizo ya miguu, hasa ukisikia upande mmoja, kwa kubeba vibaya mizigo.
Ndio. Okay.
Kikawaida wao wanatufundisha mzigo wowote wenye zaidi ya kilo 5 unapounyanyua unatakiwa uchuchumae, unyanyuke nao kwa pamoja.
Ndio. Ah, kwa pamoja. Okay.
Sasa sisi tuna desturi ya kuvuta, kama unainama hivi unauvuta, kwa hivyo unaweza ukadata kiuno, na kwa sababu kwenye kiuno kuna mishipa ya hisia inayoenda kwenye miguu, kwa hivyo wewe unahisi unaumia mguu, lakini kumbe tatizo ni kwenye kiuno.
Alafu unanyanyua. Ndio. Limeanza juu.
Kwa hivyo hilo muhimu sana, unabidi uende kwa daktari wa mifupa atakuelezea zaidi.
Okay.
Lakini kwa faida ya watazamaji ni kuwa tunaponyanyua, jamani, kitu chochote kizito zaidi ya kilo 5, maelekezo ya madaktari wa mifupa tunatakiwa tuchuchumae, tunyanyuke nao.
Ndio.
Mimi nakumbuka zamani wazee walipokuwa wakibeba maji walikuwa wanafanya hivyo.
Wanaweka jiti huku na huku, alafu anaweka, anakwenda chini,
Yeah, inakuwa rahisi, anaenda chini alafu anakuja na ile ndio njia sahihi ya kubeba mizigo, si njia ya kunyanyua ukaivuta hivi unaumiza kidogo mgongo wako.
haki. Kwenye line, habari yako? Halo. Habari yako? Haya, huyu bado hayuko vizuri, simu ni nyingi. Kwenye line, habari yako?
Nzuri, alhamdulillah. Habari za studio?
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Jina langu naitwa Said Najim, napiga simu kutoka Sonji Kimai.
Haya, kutokea Fuoni Jitimai hapo, karibu sana kama una swali lolote kutaka kumuuliza daktari.
Nishukuru sana mtangazaji kwa kunipa nafasi ya kuuliza mtangazaji.
Karibu.
Swali langu mimi ni nauziwa na koo sana na mafua. Sasa najaribu kutumia dawa lakini naona bado koo inanisumbua.
Na lina muda gani?
Sasa namuuliza daktari labda atanipa ushauri gani mwingine wa kuweza kutumia ili niweze kupata matibabu ya maradhi yangu hayo ya koo.
Lina muda gani tatizo lako?
Naam.
Limechukua muda gani? Limedumu kwa muda gani tatizo lako?
Halo.
Hey.
Sasa hivi nina kama muda wa miezi miwili.
Wa?
Yes.
Miezi miwili.
Haya, tumekufahamu, tumekufahamu,
Halo.
Asante.
tumekufahamu.
Haya ni katika yale maradhi ambayo tunasema kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko ya maisha yetu tumeanza kula vitu vilivyoroa mafuta kwa wingi.
Ndio.
Machipsi sasa hivi kila unapokwenda, kila kichochoro kumejaa chipsi na mishikaki na mambo kama hayo. Kwa hivyo mlango Mungu aliouweka baina ya tumbo na koo unalegea. Ukilegea acid inapanda juu ya koo.
Ndio.
Ikipanda juu ya koo, yeye mwenyewe Mungu kaweka mlango ili ile acid ibaki tumboni tu, kwa sababu acid kila mmoja wetu anazalisha acid kwenye tumbo.
Ndio.
Na acid ndio inayoanza kusaga chakula. Kwa hivyo chakula kikifika kwenye tumbo kinachanganyika na acid, ndio kinasagwa, alafu ndio kupelekwa kwenye mchango. Kile cha muhimu kinafyonzwa, kinaingia kwenye damu, kile kilichokuwa hakifai ndio tunakitoa. Sasa ule mlango umewekwa ili kuzuia ile acid isipande kwenye koo. Bahati mbaya tukishadihisha haya vyakula tunaobadilisha sasa hivi, ule mlango sasa umelegea. Ukilegea ile acid inapanda kwenye koo. Ikipanda kwenye koo kwanza itaunguza, kwa hivyo utaanza kupata vidonda. Kwa hivyo wapo wagonjwa wanaokuja kliniki wanasema wanaumia. Ikiwa kile kidonda kikubwa, Mungu amefanya reflex ya kuwa panafanya makohozi sasa pale.
Ndio.
Kwa sababu gani panafanya makohozi? Panafanya makohozi ili mtu ukiendelea kula chakula kile kidonda kisisuguane chakula kikaendelea kuingia ndani kikatoboka.
Hakika.
Kwa hivyo maana yake ndio maana mtu atakuja atasema mimi na mafua hayaishi na makohozi hayaishi. Haya makohozi hayatoisha, haya mafua hayatoisha kwa dawa za kawaida, kwa sababu chanzo chake bado hakijatibiwa. Na haya yatatoka mpaka siku kile kidonda ambacho kimefanyika kutokana na ile acid kupanda kwenye koo itakapopoa. Sasa matibabu yake ni nini? Kwanza tuanze desturi mpya ya kupunguza, ikiwezekana kuacha vitu vikali, mapilipili, maachari, mandimu, maukwaju, malimau, spices kali, pilipili manga, karafuu na tangawizi. Kwa bahati mbaya, haya ndio matibabu ya kimila ya maradhi gani iliyoko sasa hivi
Ya COVID.
ya COVID.
Asante.
Kwa hivyo sasa hivi hizi maradhi haya ya watu kuumia kama hivi tunayasikia sana. Kwa sababu gani? Sote tunakula malimao. Mara nyingine ukipata mafua tu ya kawaida unaenda kununua malimao mengi unayatumia. Kwa hivyo yanaleta athari kwa upande mwingine. Kwa hivyo tujiangalie. Na yeye huyu aliyopiga simu, la muhimu sasa hivi kwanza kukatisha vitu vyote hivyo, alafu aje hospitali tutamwanzishia na dawa za kuzuia acid. Apewe dawa mpya za kuzuia acid tu atapewa.
Ndio.
Na ndio maana akitumia hizi dawa za kawaida za mafua hawezi kupoa, kwa sababu chanzo chake sicho kinachotibiwa.
Anachotibu yeye.
Yes.
Kwenye line, habari yako? Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Mimi Fatma nakaa Mazizini.
Bi Fatuma, karibu sana kutokea Mazizini.
Haya, na mimi nashukuru, nilikuwa nataka kumuuliza dokta hapo.
Ndio.
Yangu anakuwa anapiga makelele
Ana?
mpaka nasikia tabu.
Anafanya nini?
Anapiga kama wadudu viziwi.
Yaani tumboni, si ndio?
Sasa sijui inakuwaje.
Hebu rejea tena swali lako Bi Fatuma.
Masikio yangu anakuwa anapiga makelele na hii imenichukua kipindi kirefu.
Masikio yako.
Ah, okay.
Masikio yako yana nyenje kwa Kiswahili cha mtaani.
Naam,
Naam, nimekufahamu mamangu, nimekufahamu.
Na tatizo lako limedumu kwa muda gani?
muda mrefu tu.
Asante.
Asante. Asante sana.
Asante.
Niliambiwa hospitali ya Mnazi Mmoja nikapime presha, ikawa presha yangu sawa sawa.
Sasa una umri gani mamangu?
Sasa hivi na 62.
Mashaallah.
Asante.
Mashaallah. Mashaallah. Asante.
Asante.
Haya.
Haya, Bi Fatuma huyo.
Sasa Bi Fatma
Masikio yanalia nyenze.
Nyenje, kwanza ujue si peke yako. Sisi tunasema 20% ya watu katika umri wao watamsikia nyenje analia.
Ndio. Mhm.
Na kwa umri wa vijana wakienda kwenye madisko
Ndio.
wakisikiliza hizi headphone na earphone kwa sauti kubwa, nyenje atalia kwa sababu ule mshipa unaathirika.
Mhm.
Lakini hii umri ya vijana, ndio maana yeye mama nikamuuliza na umri gani.
Ndio.
Sasa watu wazima tena ni ule mshipa wenyewe unaanza kuzeeka. Mimi huwa naambia watu hii ni katika kuenjoy kudra ya Mungu.
Ndio.
Utafahamu vipi kuenjoy kudra ya Mungu?
Mhm.
Kwa mtu wa miaka 62 mwingine haoni, mwingine haoni, mwingine anasikia nyenje, mwingine hawezi kutembea.
Ndio. Haoni.
Kwa hivyo haya ni maumbile ya Mungu ambayo kikawaida sisi kama madaktari hatuyawezi kuyaingilia. Tunaambiwa maradhi yote tunaweza kuyatibu kasoro uzee.
Uzee hautibiki.
Uzee hautibiki.
Hakika.
Sasa hii Bi Fatma, kwa bahati mbaya tuseme kuwa mshipa wako wa kusikia umezeeka kuliko watu wengine wanavyostahili.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukamkuta kweli mtu wa miaka 70, 80 anasikia uzuri, lakini ndio nikasema ni kudra ya Mungu.
Mm. Yuko vizuri, kila kitu kiko sawa. Mm.
Pale iko nje ya nguvu za udaktari.
Ndio.
Sisi tunavyosema, tunavyovitafuta hivyo visababu vya kisayansi ni kusema utakuwa japo mwenyewe hujishtukizii kuwa husikii, lakini utakuwa husikii kidogo.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ile mshipa wako badala ya kusikiliza nje, sasa hivi unasikiliza mishipa ya damu inayopita ndani ya kichwa chako. Na ndio maana Bi Fatma tungemuuliza uzuri hapa, angesema huyu nyenje anamsikia zaidi usiku wakati uko chumbani kwake.
Mm. Kuliko kuliko mchana yani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu usiku kimya.
Mm.
Kwa hivyo akilala akiweka kile kichwa sasa ndio ile mishipa yake ya damu ya ndani ya kichwa anaisikia. Kwa hivyo anasema huyo nyenje anakuja. Na ndio maana ukamsikia kakaa miaka miwili. Kawaida tunawapigisha kwanza CT scan, tunaangalia kwenye ubongo wake kuna tatizo au hakuna tatizo.
Ndio. Mm. Okay.
Lakini experience inatuonyesha kuwa 99% ukiwapigisha itaonekana hakuna tatizo, ni mshipa wenyewe wa kusikia umeanza kuzeeka, pengine nje ya desturi ya maisha ya kibinadamu.
Ya kawaida. Asante.
Kwa hivyo matibabu yake yako vipi?
Mhm.
Matibabu yake mama yangu ni kuizoea hiyo hali. Ukiizoea itakuwa haikuathiri sana. Ikiwa inakutia wasiwasi, ewala, Mungu atunusuru.
Asitilie wasiwasi yani. Mm.
Ni sasa leo ukiambiwa bwana mkubwa umepata kisukari, au sio?
Ndio.
Miaka mitatu ya mwanzo wengi tunawajua sisi, wakiambiwa amepata kisukari wanavodhofu mpaka sote tunajua fulani ana sukari bwana itakuwa.
Mm. Hali zinadhofu. Ndio.
Alafu baada ya miaka mitatu anarudi katika hali yake.
Anarudi katika hali yake ya kawaida kwa sababu mazingira ameyazoea.
Kwa sababu gani? Baada ya muda ule anasema alhamdulillah, ndo kashukuru.
Mm.
Sasa sisi kama Waislamu tuanze kushukuru mapema. Ikikupata tukikwambia sasa alhamdulillah, naendelea na maisha yangu, inshallah halitakuathiri. Kwa wenzetu wameunda jumuiya kwa Ulaya, Uingereza, ipo jumuiya ya watu wanaosikia nyenje, wameunda kabisa.
Mm. Wameunda kabisa yani.
Kwa hivyo wao wanakutana kila mwezi kuzungumza tu, ndio hiyo kama kupeana.
Mm.
Wenyewe wenzetu hana Mungu, sisi angalau tuna Mungu.
Kubadilishana mawazo na kupeana ushauri.
Kwa hivyo tunarudi kwa Allah atusaidie.
Ndio.
Katika jambo ambalo pengine limefanywa research na limeonekana linapunguza sana nyenje ni mchaichai.
Ndio.
Kwa hivyo Bi Fatma, nitakushauri pata chai ya mchaichai, omba dua kwa Allah, inshallah pengine ataurejeshea nguvu, nyenje utapungua kumsikia inshallah.
Asubuhi pale. Mm. Kwenye laini, habari yako?
Nzuri.
Jina nani, unapiga simu kutoka wapi?
Nzuri. Naitwa Marin Kasim, niko Malindi.
Karibu sana kutokea Malindi, Marin.
Nilikuwa naomba kumuuliza daktari.
Naam.
Kuna tatizo sio la nyenje, lakini kuna wakati huwa nasikia sauti kubwa si ya kawaida,
Kwenye masikio yani.
hata kama mtu anatembea hivi mfano nasikia zile hatua.
Mhm.
Sasa sijui ni tatizo au ubora wa sikio, sina uhakika.
Una umri gani?
Very good point.
45.
Asante.
Asante sana, asante sana. Wallahi swala zuri.
Okay, shukran.
Mm.
Sasa wallahi
Mm.
again, yani tunasema haya ndio katika mambo ya Ya kuangalia Mungu mwenyewe Allah katuumba vipi.
Ndio.
Haya ni mambo mengine ambayo yanaenda deep.
Mhm.
Tunavyojua sasa hivi science inavyosema ni kuwa sisi hatusikii kwenye sikio tu.
Mm.
Kila sehemu ya mwili wetu inapeleka habari sikioni.
Okay.
Kwa hivyo yeye ile inayopeleka habari kutoka kwenye mguu ina nguvu zaidi pengine kuliko kwenye sikio kwa kipindi hiki.
Okay. Ndio.
Sasa inatokezea vipi? Mara nyingi inatokezea kuna pipe inatoka sikioni inaenda kwenye pua.
Ndio.
Hii pipe ikija ikizima kidogo, yani ikibanwa, ikawa haipeleki sauti uzuri, kwa hivyo unaanza kusikia kwenye sehemu nyingine.
Mhm.
Sisi kiudaktari tunaita kama ni echo hii.
Mm.
Unasikia sehemu ambazo ulitakiwa usizisikie. Na ndio maana sisi sauti zetu tunazisikia wenyewe, si ndio?
Ndio.
Tukizungumza tunasikia. Lakini sio kwa tunasikia kwa sikioni tu.
Tunazisikia wenyewe. Mm.
Mimi sasa hivi nasikia kutokana na mishipa yangu napeleka pia juu. Kifua changu pia kinapeleka sikioni. Kwa hivyo ni katika ile maumbile ya Mungu alivyotuumba ni kuwa kila sehemu yetu inapeleka sikioni.
Ndio. Okay.
Sasa ikitokezea pua imeziba kidogo, kwa hivyo ile pipe inayopeleka sauti sikioni, hewa sikioni inabana, kwa hivyo anakuwa anaanza kusikia hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo again, yeye bwana Marine inabidi aache kwanza vitu baridi ili asipate mafua, ili pipe tuipe nafasi irecover.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hivyo hata kama analalia AC nyumbani isizidi temperature 25.
Mhm.
Vitu baridi totally aache, aache vitu vikali kabisa, pilipili, achari, ndimu, malimao hayo, matangawizi, mapilipili manga, makarafuu.
Ndio.
Halafu let's see baada ya muda gani itakubali. Kikawaida huwa tunampa na dawa ya kutia puani, anainusa, inaenda mpaka kwenye hiyo pipe, tunajaribu sasa ile pipe kuifungua.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo hiyo anaweza akaja kwenye kliniki zetu tukamwandikia hiyo dawa, inshallah itasaidia.
Ndio.
Lakini first aid ya mwanzo ni kuacha hivyo vyakula na kuacha kulalia AC zaidi ya temperature 25.
Kuacha vitu baridi. Haya, huyu simu imekimbia, bado fursa unayo mtazamaji wetu. Wakati hapa tulikuwa tukitoa elimu hiyo, na bado fursa unayo ya kuendelea kupiga simu kupitia 0628661368. Kwenye laini, habari yako?
Halo,
Halo, habari yako?
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Muhammad kutoka Mombasa hapa.
Muhammad kutokea Mombasa, karibu sana.
Asante. Swali langu nilikuwa nataka niulize kwa mimi ninapopata haja, ninapopata na mkojo
Ndio.
huwa unanisababishia kama kuchelewa kidogo, tumbo kama linanivurugika hivi.
Tumbo linakuvurugika?
Na baadhi ya siku inakuwa inatokezea hivyo, sijui tatizo ni nini. Kwa naomba daktari anisaidie.
Haya, asante.
Yaani mkojo kama nitachelewesha kidogo, tumbo linanivurugika.
Ndio. Haya, asante. Haya.
Vipi?
Anapokwenda haja, yani haja ndogo, inachelewa kutoka, alafu tumbo linakuwa linamvurugika, anasema.
Sasa hapo umechelewa kidogo tu. Ile wiki iliyopita hapa Dr. Mbaruk ndio the best person wa kujibu hiyo.
Dr. Mbaruk yani. Mhm. Wa kujibu.
Mie maelezo yake sina hata kidogo kusema kweli. Kwa hivyo ushauri wangu kamtafute Dr. Mbaruk Arrahma Hospital, kwa sababu kwa kipindi vilivyopita alizungumza sana mambo ya tenzi dume, na kuwa tenzi dume si lazima kuwa iwe kensa, inawezekana maradhi ya kawaida tu.
Mm. Ndio. Vizuri sana. Mm. Hakika.
Na uzuri alivyokuwa hapa alituonyesha mambo ya kisasa hayo, kuwa na makamera yale tunazungumza kwa dunia imebadilika na Zanzibar ni pati ya dunia alhamdulillah.
Mm. Ndio. Hakika.
Kwa hivyo kuna makamera ataingiza, atakuonyesha uzuri wenyewe kama tulivyosema. Siku hizi tukimaliza kuingiza kamera zetu tunajaribu kumfahamisha. Siku hizi tumemgeuza mgonjwa kuwa binadamu hasa.
Mm.
Sote tunapiga kelele kwa wagonjwa si mashine. Kwa hivyo ni haki ya mgonjwa anapokuja kwa daktari kuyafahamu maradhi yake. Kwa hivyo tunawashauri kama madaktari wapo walikuwa hawafanyi hivyo waanze kufanya.
Okay.
Na wagonjwa pia.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu kwanza wadai haki yao, lakini kwa mfano umeonwa na mwenzangu, mfano tu umeonwa na mwenzangu Zanzibar au Muhimbili, halafu kaamua kuja kwangu, na haya matatizo bado alioanza kukutibu yule wa mwanzo.
Wadai haki yao yani. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa mie nitataka kujua yule mwenzangu alikutibu nini, alikwambia unaumwa na nini?
Sijui umenifahamu eh?
Ndio.
Sasa umekuja kwangu mie huniambii chochote, itakuwa wewe kwa kila daktari unaenda unaanza mwanzo.
Sawa sawa.
Wakati ingekuwa wewe mwenyewe unajua niliambiwa naumwa na kitu fulani, ingekuwa rahisi kukwambia aidha hichi ndicho au sasa hivi tukifikirie cha pili, maanake hichi mshapewa dawa hakijasaidia.
Hichi ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana sisi madaktari sasa hivi tunajitahidi sana kuhakikisha wagonjwa tunawapa taarifa, lakini ikitokezea daktari amesahau, mgonjwa mwenyewe wakati anatoka kwa daktari amuulize, sasa naomba unifahamishe naumwa na nini, matatizo yangu ni nini, au sio?
Hakika. Ana uwezo. Ndio. Asije kaondoka bila kujua tatizo lake.
Akwambiwa tukanunue dawa utumie. Sasa hivi hatuko kwenye hali hiyo, lazima kila mgonjwa au mzazi ajue maradhi ya mwanao au yake mwenyewe.
Kwenye line, habari yako? Haya, huyo kapotea. Wakati mtazamaji ukiwa bado tunaendelea kubakia nawe, simu ni nyingi kwelikweli. Kwenye line, habari yako? Halo.
Salama.
Salama. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Ah?
Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Mvita J Baridi.
Kutokea wapi?
Natokea Nyarugusu.
Asante, karibu sana kutokea Nyarugusu Mvita.
Na?
Karibu sana, swali lako tafadhali kwa daktari.
Nakwambia mbona mimi magoti anakuwa ananiuma sana magoti.
Umri.
Una umri gani?
Na umri 58.
58. Asante.
Haya.
Haya, karibu, karibu sana, endelea kufuatilia Afya Kwanza.
Haya, hilo pia sio langu hasa, lakini ndio yale yale niliyosema.
Haya.
Haya ni katika sisi madaktari wanasema sisi tunapata privilege ya kuenjoy ile kudra ya Mungu.
Ndio.
Miaka 58 tunawaambia pengine magoti yake yashazeeka kuliko mwili wake ulivyo.
Ndio.
Kwa hivyo wapo kina Dr. Shaibu, Dr. Hamid pale hospitali ya Mnazi Mmoja, waone.
Watamsaidia.
Wapo watu tunajua, wapo watu wenye umri wa miaka 55, 57, 58 ambao kina Dr.
Ndio.
Shaibu wamewa advise wakabadilishwe magoti kwa sababu magoti yao yameshazeeka.
Ndio. Okay.
Na tumesema hapa kudra ya Mungu haina matibabu hiyo, wala haina matibabu, ni yeye uzee na anaamua kipi kitakuwa kizee katika viungo vyetu kinazeeka.
Haina makosa. Asante.
Alhamdulillah, uzuri wa sasa hivi angalau tunaweza tukavibadilisha.
Ndio.
Goti likiwa na shida unabadilisha, bufuru la mfupa pia likiwa na shida, madaktari wa mifupa wanaweza kulibadilisha. Sasa hivi tunajua duniani mpaka moyo watu wanaweza kuubadilisha.
Wakaubadilisha. Kwenye line, habari yako?
Kupokelea. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jina nani, unapiga simu kutokea wapi?
Salama, alhamdulillah. Simu tena na Mgombani.
Nani?
Itime.
Haya, karibu sana Bitime kutokea Migombani hapo. Naam, swali lako.
Mimi tatizo langu nasikia sikio linanivuma kama vile mfumo wa feni lililowashwa au wa friji.
Tatizo limeanza muda gani? Tatizo lina muda gani mpaka sasa?
Umri wa miaka 35.
Tatizo lenyewe limeanza muda gani?
Na
Tatizo limeanza kwa muda gani?
inafika karibu miezi 4 5.
Asante.
Ushaonwa na daktari au bado? Ulishaenda hospitali?
Nishawahi kwenda hospitali hiyo nikapewa dawa, nishawahi kusafishwa kweli sikio, na hivi karibuni nilienda nikaambiwa, nikapewa dawa, nikaambiwa sikio langu si lina fangasi, nikapewa dawa nikatumia, lakini pia hali bado.
Sawa sawa.
Una utaratibu wa kulisafisha kwa pamba stiki?
Siku za nyuma, miaka mingi sana ilikuwa hivyo, lakini nikaambiwa kwenda hospitali kama kusafisha sikio ni tatizo, ikawa sisafishi tena.
Haya, asante.
Sawa sawa. Sasa
Lakini pia na swali langu jingine, kuna mtoto wangu mdogo sana, kwanza miaka 3.5.
Ndio.
Mimi mama mtu sijawahi kumsafisha sikio hata siku moja, lakini nikiangalia ndani ya sikio kama nitachungulia hivi, sikuti ule ncha wa sikio, namkuta sikio lake ndani naona weupe tu.
Ndio.
asante.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Asante kwa swali.
Nakushukuru kwanza kwa kuuliza hili suala la mtoto.
Haya, asante.
Nakushukuru sana sana tena kwa sababu hiyo kitu cheupe unachokiona Ni ngoma ya sikio. Usije ukaigusa. Hicho kitu unachokiona kwa huyo mtoto wako ndio ngoma ya sikio.
Mhm.
Kwa hivyo usije ukaigusa mamangu. Na si wewe tu, wapo wagonjwa wazazi wengi wameniletea watoto kuja kuangalia.
Ndio. Mhm.
Na kwa sababu anaingia wasiwasi, nini hichi kitu cheupe?
Ndio.
Mara nyingi Mungu alivyoliumba sikio la mtoto bado kichwa chake hakijawa kirefu.
Ndio.
Kwa hivyo kile sikio lake linakuwa liko kidogo wazi, liko karibu.
Liko karibu.
Kwa hivyo ndio maana hata hivyo vipamba tukipiga kelele sisi kwa watoto ndio tunasema kabisa hairuhusiwi.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa sababu sisi tushazoea sikio letu lina urefu huu.
Ndio.
Kwa hivyo unafikiria ukikisia wewe unaona bado unaenda ndani, kumbe wewe unamtoboa. Kwa hivyo mamangu, na kwanza tunakunasihini sana, ikiwa mtoto hana tatizo usimchunguze sana, hasa huku kwetu sisi kwenye masikio, pua na koo, tunaomba msimchunguze sana, kwa sababu mara nyingine mzazi anakuja anakwambia, nimemwangalia mwanangu, nimeona ndani ya koo ana mivimbe miwili.
Okay. Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Haya ni matonsi.
Ndio.
Na sisi matonsi hata akiwa makubwa vipi, ikiwa hayana athari kwa mtoto hatuyafanyi kitu.
Ndio. Okay.
Ushanifahamu eh? Sehemu ambazo tunapendelea wazee wawaone, wawachunguze watoto wao, Mwana Baraka amezizungumza hapa.
Mm, hakika.
Sehemu za uume wa mtoto wa kiume, kwa sababu ikiwa daktari bahati mbaya hakuona tofauti, bora aangaliwe, wewe uzione mapema.
Ndio. Mm. Uweze kugundua mapema. Ndio.
Lakini kuna watoto wengine pia kinyesi hawapati, pia ni maradhi ya Mwana Baraka inshallah, au Dr.
Mm. Haja kubwa.
Baya tutaweka mwakani hapa au mwaka huu tukianza vipindi.
Mm. Ndio.
Pia mzazi kumwangalia mwanawe amejimfungua leo, siku ya pili yake kapata choo au hakupata. Ikiwa hakupata amkimbilize tena hospitali. Lakini akishakuwa tena anasikia uzuri, anaenda sijui madrasa miaka mitatu tayari, au sio?
Mm.
Usimchunguze tena sana, kwa sababu huyajui mambo mengine.
Ndio.
Ukiwa huyajui anakutia wasiwasi, na ukiwa anakutia wasiwasi ndio kama hivyo. Tumepata mie mgonjwa ameletwa, ameonwa na daktari.
Ndio.
Kwa bahati mbaya kile kilimi chake, unajua kuna vitu viwili kwenye koo yetu.
Mhm. Mhm.
Kuna kilimi ambacho kinaning'inia kutoka chini, alafu Mungu kaumba na chingine Waswahili wanaita kidakatonge.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kidakatonge ndio kinapokea, kwa hivyo kiko nyuma ya ulimi.
Mm. Ndio.
Sasa huyu mzazi kwa bahati mbaya ndio hivyo hivyo, kamchunguza mwanaye akaona mbona kuna kitu kinachungulia kutoka.
Mhm.
Kwa bahati mbaya akampeleka kwa daktari ambaye sio specialist.
Ndio.
Wallahi daktari karibu akivute kile
Ah.
kidakatonge.
Mhm.
Bahati mbaya of course kila ukijaribu, kwa sababu mtoto yule kinarudi ndani. Kwa hivyo yule daktari akamrifaa mgonjwa kwangu.
Mm.
Alhamdulillah, nasibu akanipigia daktari na wasiwasi kuna hivi na hivi. Kwa hivyo mama akaja, nikamwangalia, ikabidi nimfahamishe. Kwa hivyo kimaumbile kila mtoto kaumbwa tofauti, vitu ni vile vile lakini tofauti.
Ndio. Hakika.
Kwa hivyo uzuri hasa mtoto akiwa hana tatizo, hatoki usaha sikioni, usimchunguze sikio. Hakoromi akilala usiku, usimchunguze pua.
Ndio.
Ushafahamu?
Mm.
Hapati homa za matonsil, anakula uzuri, usimfungue mdomo.
Ndio.
Kwa sababu wengine wanaviangalia vile vidubwana vya vilimi vile. Mungu kaeka sehemu ambazo zinaangalia test, yani utamu au uchungu, na vituo kaviweka nyuma huko ya ulimi na vikubwa.
Mhm. Ndio, vituo vile. Mm. Hakika. Mm.
Kwa hivyo mzazi mwingine pia anamfungua mwanae, anaangalia ulimi, anasema mtume, mwanangu ashafanya vidubwana hivi, anakimbia.
Hospitali.
Akifika pale, sisi desturi yetu, ukimkuta daktari mzuri, jambo la mwanzo anakuuliza kuna tatizo gani,
Ndio.
sio kuwa umeona nini, mtoto ana tatizo gani. Sijui umefahamu.
Hakika.
Kwa hivyo wewe hata ukija ukiniambia mie, mfano umekuja kliniki, nimemwangalia mwanangu sijui amevimba kwenye ulimi sana, nakuuliza ana tatizo gani?
Mm.
Ah, hana tatizo. Basi mara nyingi nakwambia na wewe usiwe na tatizo, kudra ya Mungu ichukue.
Mrejeshe.
Utaniletea mwanao ikiwa amevimba matonsil, hawezi kula. Kwa hivyo nikimwona tu mimi namuona kuwa mtoto kakonda. Au unaniletea mwanao unaniambia sasa hivi mwanangu bwana kila mwezi anaumwa na matonsil, anapata homa kali, inabidi ampelekwe hospitali, anachoma mashindano, wako wengine mpaka analazwa, wale ndio tunazitoa.
Ndio.
Otherwise tusiwachunguze sana watoto. Hiyo ndio advice yangu kwenu wazee. Upande wako wewe sasa, upande wake yeye mama, hii yake kwa sababu ya umri, tamaa kubwa si uzee.
Ndio. Mhm.
Mungu alivyolifanya sikio likiwa halisikii nje. Na kutokana na maelezo yake daktari aliyomuona kajaribu mara mbili kumsafisha sikio. Ina maana alikuwa na wasiwasi kuwa aidha kuna fungus ndani ya sikio au nta imejaa imekuwa ngumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ile nta ikiwa ngumu, ina maana sauti haifiki kwenye ngoma ya sikio. Ikiwa sauti haifiki kwenye ngoma ya sikio, ndio anakuwa kama yule bibi sasa. Hasikii nje, anasikiliza mishipa yake ya damu. Kwa hivyo ataisikia nyenje mpaka siku tutakayoweza kumsafisha lile sikio, ngoma ikawa iko clear. Kwa hivyo kama ndugu zetu ameshindwa, ina maana aje kwenye kliniki zetu za specialist pale, ziko siku ya Jumanne Mnazi Mmoja au siku ya Ijumaa, atakutana na specialist, akimhadithia kwa kishasafishwa mara mbili, hiyo mara ya tatu tutamsafisha sisi wenyewe ma specialist, moja katika sisi tulioko hospitali ya Mnazi Mmoja, na kuiangalia ngoma yake iko kwenye hali gani.
Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingine ikisukumwa sana inakuwa imeganda sana kule ndani. Kwa hiyo inabidi tumfanyie matibabu mengine kuirejesha kwenye hali yake ya kawaida, aanze kusikia uzuri, nyenje kwa upande wako inshallah ataondoka.
Na atumie utaratibu gani? Sasa hivi tuna mfumo wa rufaa pale Mnazi Mmoja.
A very good question. Lakini yeye huyu keshafika.
Yeye keshakuja, itakuwa mara ya kwanza.
Huyu keshasema huyu. Unajua ukishafika pale sasa kwenye kitengo chetu tunalo buku letu special pale.
Ndio.
Kwa hivyo lile mie nikikuona na buku lile kokote najua. Hata ukija private kwangu nikiliona lile buku najua wewe umetoka Mnazi Mmoja.
Ah, okay. Ah, okay.
Ushafahamu? Kwa hivyo ipo ile system ya ku make sure ukishaingia pale
Ndio, ndio. Ndio. Wewe unakuwa unaendelea tena.
mpaka tukumalize, alafu ndo tukudischarge sasa, ndo tukuruhusu sasa, unaweza ukarudi.
Ah, okay.
Na unaona kwa mfano kwa kesi kama yake hata junior wetu bado hajaweza kuisolve problem.
Kwenye vituo. Ndio.
Hajaweza kuitatua ile problem.
Okay.
Ndio maana sasa hivi lazima tubonde sisi ma specialist, na pale tuko wanne, sisi local watatu na mchina mmoja. Kwa hivyo tupo wanne, inshallah mmoja katika sisi atamuona na atajaribu kumsaidia.
Okay. Mtazamaji wa Zanzibar Cable kupitia Afya Kwanza, kumbuka kwamba tunakwenda sisi kuagaaga mwaka huu. Sisi bado hatujafunga mwaka, ndio tunakwenda kufunga mwaka. Sasa tulifanya kazi na wahisani wetu, tulifanya kazi na watu ambao taasisi mbalimbali, lakini kwa wakati huu hebu turudi kidogo studio kwa ajili ya kupata angalau tangazo la wale shukrani za wale ambao walituunga mkono kwa kipindi hichi chote cha mwaka mzima kuhakikisha kwamba elimu hii ya utabibu na afya inakufikia hapo ulipo ukiwa umetulia nyumbani kwako. Wakati huu sisi tunakuelimisha na tunakupatia ushauri namna gani wa kuishi ili kuwa na afya njema.
Shukrani sana ZOP hawa ambao tumeungana nao kwa mwaka mzima kwa ajili ya kukuletea elimu hii ya afya ndani ya Afya Kwanza kupitia Zanzibar Cable Television. Na kwa wakati huu basi tuende tukaangalie wale wengine ambao tuliungana nao kwa ajili ya kukuletea elimu hii, na hao ndio ambao walituunga mkono kwa takriban mwaka mzima huu, na bila kuwasahau Zanzibar Outreach Program ambao ni ZOP hao muda mfupi uliopita uliowaona. New Home Furniture tuliungana nao, lakini pia Predo Baby Diaper hao nao tuliungana nao. Mnazi Mmoja Hospital hao pia tuliungana nao kuona kwamba elimu hii inakufikia. Hali kadhalika FK Barbershop ambao ni saloon iliyoko pale kwa Mchina Mwanzo, na hao walituunga mkono kuona kwamba kila tunapokuja kwenye kipindi basi tunapendeza vizuri, lakini bila kusahau kwamba Zanzibar Cable wenyewe nao tuliungana nao kwa muda wote kwa ajili ya kukupatia elimu hii. Tuwashukuru sana hao. Lakini pia kumbuka kwamba Afya Kwanza ni crew yenye watu wengi sana, bila kumsahau muandaaji mwenyewe ama mzalishaji ikiwa ni Dr. Naufal Kasim, mwongozaji akiwa ni Abdul Khator, hali kadhalika wapiga picha wakiwepo pale Juma Mselem, akiwepo Miraji Haji, watangazaji wa kipindi cha Afya Kwanza kwa mwaka mzima 2021 tulikuwa ni Khadija Hassan, Isa Saidi Chiwile, Ali Abdullahi Gulam, pamoja na mchanganya picha Siwazuri Omar. Ndio ambayo timu mzima hiyo ikiwa imekamilika hivyo na ikikuletea kipindi bora kabisa, na ukikiona hapo basi ujue kinaandaliwa kwa kundi kubwa lipo nyuma yake kwa ajili ya kukupatia elimu hii. Dr. Naufal, wakati tunaondoka hapa, tuna mapumziko haya ya muda takriban wa mwezi mmoja hivi kwa ajili ya kwenda kutafakari, kutathmini na kuangalia njia gani turudi nayo 2022 kwa lengo la kwenda kumletea mtazamaji wetu kilichokuwa bora. Tungependa kupata kauli yako, ingawaje leo tulikuwa nawe kitaaluma, lakini kwa sasa unarudi kwenye kipindi cha Afya Kwanza. Tunakwenda kwenye mapumziko haya kwa muda mchache ili tuweze kuagana hapa.
Wallahi mimi niwashukuru kwanza timu nzima ya Afya Kwanza, madaktari mara hii limetokezea bahati kubwa sana, au tuseme wamepata mwamko mkubwa sana. Madaktari wengi walioshiriki kwenye kipindi cha Afya Kwanza mwaka huu wameomba wenyewe kushiriki.
Ndio
Hili ndio tunachokiona. Sio miaka miwili ya nyuma ilikuwa tunamtafuta mtu anaweza kukwambia mimi sina nafasi, mimi sina hii, lakini mwaka huu wa 2021 takriban madaktari wote wamejitolea wao wenyewe kusema sisi tunataka tuje tuwaelimishe wananchi. Na sasa tunaanza kuona ule mwamko na ufahamu wa madaktari kuwa ni katika wajibu wetu sisi kumsaidia mtu asiumwe.
Ndio.
Objective yetu ya mwanzo ni kumzuia mtu asiumwe, alafu akiumwa ndo kumtibu. Kwa hivyo ndio maana inabidi azungumzwe mambo kabla hajaumwa. Lakini vile vile tuwashukuru sponsor wetu, yani Home Furniture wamekuwa frontliners.
Ndio.
Unajua mpaka furniture nyingine wametupa kama kwenye kipindi.
Hakika.
Wengine pia wakaingia ndani yake kina Pedro, Predo, FK Barbershop. Sasa hili ni katika jambo la kuwa ni jambo la kijamii, kwa hivyo watu wengi wakishiriki linaongezeka nguvu.
Hakika.
Lakini bila kuwasahau watazamaji.
Ndio. Ndio.
Mambo yote ni watazamaji, kwa sababu mlengwa ndio number one.
Ni yeye.
Na uzuri walengwa tulionao kwenye Afya Kwanza wametuletea mashauri yao. Kwa hivyo mimi naomba kwa niaba ya Afya Kwanza nichukue ahadi hii kuwa mashauri yote waliotuletea tutaenda kuyafanyia kazi. Na nahisi la muhimu kuliko yote ni hili la kuangalia vipi tutawaruhusu wawe wanapiga simu baada ya hivi vipindi. Kwa hivyo tutaliangalia na timu nzima ya Afya Kwanza, alafu tuone vipi tutarudi mwaka 2022 kuanzia Februari inshallah.
Asante sana dokta. Hivyo ndivyo mtazamaji wetu kwa siku ya leo tunavyokwenda kukamilisha, na tukutakie kila la heri, tukutakie mwaka mpya wenye baraka, ukijichunga na maradhi hususan kwa kipindi hichi ambacho tunatakiwa tuende tukapiga chanjo, basi ni jambo muhimu sana kama utalifanya, kwa sababu Hata utakapokuja kukuta pengine COVID hile haitokuwa na nguvu kubwa kama ambaye kuwa hajapata chanjo. Kwa hiyo tunashauriwa hilo na sisi kama Afya Kwanza, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo na wewe tukukinge kwa kupitia chanjo hiyo, uende ukachanje, lakini bila kusahau kwamba endelea kubakia hapo hapo ukisubiri vile vizuri ambavyo kwa tutarudi navyo 2022. Tunakuachia mapumziko ya mwezi mmoja haya na hayo, ukienda ukijitathmini na ukitafakari, lakini kumbuka usisahau kupitia kwenye YouTube channel huko, ukiandika ZOP utaenda kuvikuta vipindi vyote ambavyo kuwa tumevifanya. Kwa hiyo kule utaenda kupata elimu kadiri ile ulioikosa, utakwenda kuipata kule kwa kukumbusha kile ambacho kuwa kilipita. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima hii ambayo tulikuletea kipindi hichi ama tulikuwa nawe kwa mwaka mzima, nikutakie kila la kheri. La kwangu jina naitwa Ali Abdallah Gulam. Usiku mwema usiokuwa na bughudha.